Mambo vipi? Mimi ni Kevin Rabson. Siku ya leo nakuletea taarifa kuhusiana na draw ya CAF. Leo Julai 11 draw hiyo inachezeshwa. Tukumbuke vilabu vinne kutokea Tanzania vinawakilisha katika mashindano hayo, viwili katika CAF Shirikisho, lakini viwili katika CAF Champions League. Tukianza katika CAF Champions League kuna Young Africans pamoja na Azam FC. Azam FC wataanza katika raundi ya kwanza, pia klabu ya Young Africans itaanzia katika raundi ya kwanza. Watu wengi watajiuliza kwa nini Young Africans raundi ya kwanza, wakati last season walifika katika hatua ya quarter final wakatolewa na Mamelodi Sundowns. Tukumbuke kwamba CAF Champions League kuna vilabu vitano ambao vinarankiwa kwamba hivyo haviwezi vikaanzia katika raundi ya kwanza kutokana na alama ambazo wamezikusanya. Vilabu hivyo ni Al Ahly kutoka pale Misri, Mamelodi Sundowns kutoka pale South Africa, Esperance de Tunis kutoka pale Tunisia, Petro de Luanda kutokea pale Angola pamoja na TP Englebert Mazembe kutokea pale DR Congo. Sasa vilabu ambavyo vinarankiwa kuwa kwamba vina highest point lakini vinaanzia katika raundi ya kwanza ni Young Africans, CR Belouizdad ikiwa ni moja kati ya vilabu ambavyo vinapewa kuwa na alama nyingi pamoja na Pyramids ya pale Misri, lakini havitaanzia katika raundi ya pili, maanake vitaanzia katika raundi ya kwanza. Young Africans last season against Mamelodi walitolewa katika hatua ya quarter final, na tukumbuke katika group stage walikuwa na Al Ahly kutokea pale Misri ambaye aliweza kwenda kuwa champion wa mashindano ya CAF Champions League. Sasa msimu huu iwapo Young Africans watafanikiwa kufika katika hatua ya group stage kwa kikosi ambacho wanacho, wamemuongeza Clatous Chota Chama, Prince Dube, tetesi ambazo zinasema Jean Baleke pia ni moja kati ya mchezaji wa Young Africans, manake kuna kitu cha ziada ambacho watakiongeza. Doubt kubwa kwa mashabiki wa Young Africans last season wakati waenda kukutana na Mamelodi Sundowns waliokosa watu kama kina Khalid Aucho, kina Kouassi Attohoula Yao pamoja na Pacome Zouzoua, lakini msimu huu wanasema kwamba uwepo wa Chama Clatous, Prince Dube, Jean Baleke kama atatambulishwa na Young Africans, maana yake watakuwa na ile availability of good players, pia kikosi chao kitakuwa na quality kubwa zaidi ya wachezaji. Mwalimu atakuwa na ile upatikanaji wa quality ndani ya uwanja, lakini itampa mwalimu upeo mkubwa au uwanda mkubwa wa kwenda kuchagua kufanya selection ya first squad kutokana pia na kikosi au opponent ambaye anakutana naye. Tukiambia katika CAF Shirikisho ambaye vilabu kutoka Tanzania Coastal Union pamoja na klabu ya Simba vitashiriki mashindano hayo. Sasa klabu ya Simba ni moja kati ya klabu ambayo itaanzia katika raundi ya pili. Tukumbuke moja kati ya vile vilabu Afrika vyenye highest point katika renki ya CAF. Sasa klabu ya Simba katika vilabu 11 ambao vitaanzia katika raundi ya pili ya CAF Shirikisho, ipo klabu ya Simba, AS Vita kutoka pale DR Congo, FC Lupopo kutoka pale DR Congo, CS Sfaxien kutoka pale Tunisia, MC Alger kutoka pale Algeria, RS Berkane kutoka pale Morocco, ASEC Mimosas kutoka pale Ivory Coast, Enyimba kutoka pale Nigeria. Hivyo ni moja kati ya vilabu ambavyo vitaanzia katika raundi ya pili, lakini Coastal ambaye ni kutokea Tanzania, vilabu hivyo vitaanzia katika hatua ya awali, yani Coastal pamoja na vilabu vingine ambavyo vimefuzu kwenda katika CAF Shirikisho vitaanzia katika raundi ya kwanza. Simba msimu huu wamesajili kweli kweli, yani katika dirisha hili kubwa wamesajili wachezaji wengi kweli kweli. Katika eneo la midfield kuna Agustino, kuna Deborah Fernandez, kuna Jean Charles, wanaungana na kina Fabrice Luamba Ngoma, kina Mzamiru Yassin. Tukumbuke Sadio Kanouté pamoja na Babacar Sarr sio moja ya wachezaji ambao watakuwa Simba for next season. Lakini pembeni mwa uwanja Joshua Mutale ameongezeka ungana na kina Kibu Dennis. Lakini taarifa nilizonazo maana yake Somo Onana hatakuwa ni moja kati ya mchezaji ambaye atasalia katika klabu ya Simba. Fred Michael pamoja na Steve Mukwala watakuwa ni namba 9 ambayo wataongoza safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba. Simba ambayo wanaanzia katika raundi ya pili ya mashindano ya CAF Shirikisho. Kwa maana hiyo draw ambayo itachezeshwa siku ya leo, maana yake Simba hawatahusika katika raundi ya kwanza. Raundi ya pili ndio sehemu ambayo wataenda kwenda kucheza kutafuta nafasi ya kwenda katika hatua ya group stage. Historia ya Simba last season wametoka katika hatua ya quarter final na Al Ahly. Tukumbuke klabu ya Simba walikuwa grupu moja na ASEC Mimosas, grupu moja na Wydad Casablanca pamoja na Jwaneng Galaxy tokea pale Botswana. Sasa wakafanikiwa kwenda katika hatua ya quarter final na hatua hiyo wakatolewa na Al Ahly. Tukumbuke hawakuwa na performance ambayo ilikuwa ni bora sana kuwafanya Al Ahly wasiweze kwenda kupata ushindi katika game zote mbili. Simba waliweza game zote mbili na hawakuwa na performance ambayo ni bora. Sasa msimu huu wameboresha kikosi chao na ni moja kati ya sehemu ambayo wataweza kwenda kucompete kama mwalimu atafanikiwa kwenda kuwaingiza wachezaji wote katika system.
Eneo la nyuma Henock Inonga ameondoka, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao wamejumuishwa ndani ya timu, lakini pia Ayoub Lakred amerejea. Kwa hiyo klabu ya Simba wanasalia na huduma ya Ayoub Lakred katika timu yao. Ulikuwa nami Kevin Rabson katika roundup ya CAF hatua ya group stage katika eneo la msimu uliomalizika CAF shirikisho pamoja na CAF Champions League, lakini leo ni draw ya CAF katika maeneo mawili, Champions League pamoja na Confederation Cup, yani kombe la shirikisho leo Julai 11. Asanteni sana, ulikuwa nami Kelvin Rabson.